We, kesi ya Margaret Nduta sasa imekuwa ngumu, imekuwa gumu zaidi guys. Saa hizi sasa Wakenya wamechoka. And guys, unajua mimi hata sitawahi kuwa na worry ile time yenye nitatrade hii Kenya. Hata kama nitatrade kwa mambo mazuri ama mabaya, sitawahi kuwa na worry. Niulizeni kwa nini? Saa hizi Margaret Nduta ametrade the whole of last week, the whole of last week. Yani kila kona in each and every app ilikuwa Margaret Nduta. Saa hizi guys, hiyo story imeisha. I think mi hata ndio mtu wa mwisho kuiongelea, kwa sijaiona mahali pengine leo hata. So hii story imeisha. Margaret Nduta yuko wapi? Tuliona Wakenya walienda pale Vietnam wakapewa ruhusa waongee na Margaret Nduta. Hapana, ni kusikia tu tulisikia ati Wakenya wenye wako Bangkok walifika kule Bangkok na wakaenda na wakamwona Margaret Nduta. Hiyo ndio story yenye tulipewa. Kando na hiyo hatujui, tukaambiwa Nduta yuko sawa. Okay? Kando na hiyo hakuna kitu ingine tumekuwa informed, hakuna kitu ingine tumeambiwa. Kesi ya Margaret Nduta imefika wapi? Either atanyongwa ama either serikali itamsaidia kuappeal. Walisema watamsaidia, that was on Thursday. Watamsaidia na kumsaidia kuappeal. Lakini guys, venye hii nini imeisha na ni kama imekanyangiwa chini. Unajua ukisha trade uone hujasaidika kama trade imeisha, my friend, we omba tu Mungu, omba tu Mungu. Kama hiyo chance ya trading haukusaidika nayo, omba Mungu. Saa hizi Nduta mahali yako, mi naona yani I don't want to say atanyongwa, but sasa mahali ako saa hizi chances zake za kunyongwa ni yani they are very very high. Kwa nini? Kitu ya kwanza, Nduta si tuliona alidanganyana. Alienda kule instead ya aseme ukweli, anaulizwa why travel, na sistake anasema na anasisitiza, anasema kabisa Nduta hawajawahi travel. Nduta venye alienda kule akaulizwa Nduta why travel, naye akaenda kule akasema hajawahi travel. But passport yake wakiangalia wanaona kuwa Margaret Nduta ametravel mara mbili. Ya kwanza ametravel kutoka Kenya to Saudi Arabia, akaenda na akarudi after kukaa sijui 7 years. Akatoka akakuja Kenya, akatoka Kenya tena akachukua flight moja kwa moja mpaka Saudi Arabia, na akatoka Saudi Arabia akaenda moja kwa moja mpaka Ghana. Kufika Ghana hakuna mtu anajuanga venye alifika Kenya, but huwezi jua venye alikuja watu wangu, si mlisikia kuna mtu alikuja akasema kuwa Margaret Nduta alikuwa ameshikwa Ghana, but nilisikia sistake akimwambia this woman anaitwa aje, Sabina Chege, akimwambia Sabina Chege kuwa Nduta hajai travel na Nduta hajai fika Ghana, na inasemekana kuwa hata mkiangalia mkifanya a very very good research itawaonyesha kuwa Nduta hakuwa ame travel. Kitu moja najiuliza, mtu kama huyu Sabina Chege na ni mtu mkubwa hapa nchini Kenya, hawezi kuwa na access ya Nyayo House? Hiyo time tu alikuwa pale, hakuna mtu angemuomba wa Nyayo House amfanyie research ama muangalilie kwa system. Because guys, saizi mambo imekuwa rahisi sana. Things are very very easy. Ni kuchukua tu passport yake na kuiweka tu pale kwa nini kwa kuitype. Unaona kama saizi my friend, saizi ukichukua ID yangu uitype itakuletea mambo mengi sana yangu. Itakwambia kama hata saizi ID yangu inakwambia kama ni white travel ama sijai travel. Utajua. Okay? Utajua kabisa. Cause hata nini mingi ukienda nini mingi za serikali. I'm sorry guys, I got interrupted. So ndio nilikuwa nawaambia siku hizi kila kitu iko kwa system. And kitu yenye ilinistua ama kitu yenye ilifeel ni nimuone Nduta kufanya vizuri ama pia nimuone chances zake pia mimi nikubali ilikuwa tu anyongwe. Ni hiyo uongo. Cause unajua kama si uongo, at least hata angekuja huku Kenya, wakuje na hao watu wa kutoka Vietnam, wakuje wafanye investigation zao. Kama ni kumwachilia sasa Nduta aachiliwe, lakini watu wenye walikuwa wamemtuma au ndio wafungwe. Lakini guys, achani niwaambie, hakuna kitu inakuanga gumu kwa hii dunia kama kuenda kukuwa na kesi kwa nchi za wenyewe. My friend, try your best. Hata nyinyi wasichana wenye mnaendanga Saudi Arabia, wenye mnaenda Iraq, wenye mnaenda Qatar na wherever, try your best usiwahi kuwa na kesi kwa zile nchi. I know it's very very difficult cause mimi kuna msichana best yangu Anaitwa Christine, acha nimtaje kwa hata nikimsema hapa hamtamjua. So Christine alishikangwa, na venye alishikangwa nilijaribu sana, nikasema acha nimsaidie tu cause mimi kule Iraq nilikuanga Iraq. Iraq kulikuwa na watu wengi sana pale walikuwa wananijua. Pia nilikuwa mahali nilifanya kazi kulikuwa na watu wenye walikuwa kwa serikali. So nilikuwa naona wangenisaidia ama tungesaidiana nao at least Christine asaidike. My friend, ile time tulienda sasa, ile time sasa nilienda kuingililia kwa kesi yake, I'm sorry for that. Ile time niliingilia kwa hiyo kesi yake, tukaanza kutafuta lawyer na tukapata lawyer alikuwa wa huko tu Iraq. Tukapata lawyer, someone who was very very good, hata akatuambia hakuna kitu anataka, yeye mwenyewe atajaribu juu chini aone Christine ameachiliwa ama amepata justice, cause Christine alikuwa ni nini? Cause Christine alikuwa ameshikwa, boss wake alikuwa amemwekelea kuwa alimuibia vitu. So venye alisema amemuibia gold sijui na pesa, so kesi yake ikakuwa ni ngumu. Na ilikuwa ni ngumu kwa nini? Yeye hakuwa na lawyer. Kitu ya pili, zile nchi huwa wanaongea Kiarabu, hata ukienda kotini unapata ni Kiarabu. So hakuwa anapata translator, mtu wa kumtranslate ya Kiarabu to English na mtu wa kutranslate ya koti from English to Arabic. Okay? So kila wakati alikuwa anaenda kotini, alikuwa anaenda tu kusimama pale akesi, hakuna translator. Alikaa I think more than 3 years ikisemekananga hakuna translator, hakuna translator. So ile time yenye niliingililia bahati mbaya ni kama leo akafungwa on Saturday. So hakuna hata kitu tungefanya. So akafungwa, na venye alifungwa, alifungwa 1 year and a half. So kutoka hapo hakuna kitu tungefanya. Na unasikia alikuwa amekesi for 3 years. Kila wakati tu akiapia pale hakuna mtu wa kutranslate. So inakuanga gumu. Imagine uko kwa nchi ya wenyewe, maybe huna pesa, unatafuta lawyer. It cannot be easy. Pale hakuna mtu anakuunderstand. On the other side unajua ati familia yako nyumbani haina amani juu yako. Ni kama saa hizi familia ya Margaret Nduta. Juzi niliona sister yake akiongea mpaka analia. Ule msichana hana amani juu ya sister yake. Akisikia tu sister yake atanyongwa amchukue JKIA akiwa kwa cargo. Unaona she's very very frustrated, heartbroken. Na anajaribu juu chini hata kuomba president. Anamwambia, I know president umefanya kazi. You have ruled. Umeambia watu wako wafanye hii na hii, at least ndio my sister asaidike arudi nyumbani, but nakuomba tu uendelee kumsaidia. Sasa historia yenyewe saa hizi my friend haisikiki tena, haisikiki. Hata mimi ndio nimeiongelea leo, sidhani kuna mtu mwingine ameiongelelea. So mambo ni mengi, wakati ni mchache hii Kenya. Unajua kama si jana sasa kulikuwa na mpira kule Nyayo Stadium. Si kulienda this guy Peter Salasya akapigwa. Saa hizi sasa watu wanaongea mambo ya Peter Salasya kupigwa. Watu wanaongea venye watu walisema Ruto must go. Watu wanaongea venye demu wa Facebook alinyimwa nini ya access to VIP. Mambo ni mengi, wakati ni mchache. So ukitrade unapata una trade for a short time, kitu ingine tena inakuingililia. Ni kama history ya Karangu Muraya, siri trade ikaisha. Ikakuja ingine nayo ikatrade ikaisha. Sasa life inakuanga hivyo. So usiposaidika na hiyo trade, my friend, we tulia. Tulia. So Margaret Nduta kesi yake imekuwa ngumu, lakini Mungu yuko mbinguni. God can fight even where us we cannot. God can see where we cannot see. So anajua kila kitu and he knows everything. Kama hiyo mambo yote tumekuwa tukisema ni ya ukweli ama ni ya uongo, ama Margaret she's in safe hands ama hayuko in safe hand, Mungu anajua tu hata kama atanyongwa ama kama hatanyongwa, anajua. So acheni tuamini kwake, tuamini kuwa everything will be in control in Jesus name. So guys, mi nawapenda and I'll see you in the next video. Bye bye and much love. Take care.